Sawa sawa, huyu muungwana wenu Mheshimiwa Oparanya, wakati amechukua wizara ya cooperative, maziwa kwa KCC ilikuwa 120,000 liters, leo ni 380,000 liters. Huyu muungwana anatosha matoshi jameni, si ndio? Wakati yeye amechukua usukani, sasa nimemuongezea pesa ili asukume mambo ya cooperative, asukume mambo ya maziwa, asukume mambo ya kahawa, ahakikishe ya kwamba wakulima wanapata faida, ndio Kenya iweze kusonga mbele. Mimi nauliza nyinyi, mnasema tuendelee ama tuendelee? Si tufanye kazi jameni? Hawa watu wa porojo, unajua kuna watu wa porojo mingi ati wanajaribu kushindana na sisi. Sasa wewe mtu ya fitina, mtu ya ukabila, mtu ya share sijui mitego, utashindana na nani kwa hii Kenya? Mimi nawaambia hawa, kwanza na wacha niwapatie mawaidha ya bure. Kwanza watafute sera, kwa sababu huwezi kuuza chuki, huwezi kuuza ukabila, huwezi kuuza migawanyiko, huwezi kuuza mitego, huwezi kuuza shares ati upigiwe kura. Hiyo ni ukumbavu na hiyo ni ujinga. Ama namna gani jameni? Nyinyi tafuteni sera, my friends. Hawa watu ambao wanajaribu hiyo siasa, ukiwauliza barabara hawajui, ukiwauliza kilimo hawajui, ukiwauliza sitima hawana mpango, hata sukari hawajui inapangwa namna gani. Ati wanataka kuturudisha nyuma kwa siasa ya ukabila. Nyinyi ni watu wa siasa ya ukabila ama tuungane kwa broad base twende mbele? Tuungane twende mbele, tuungane na huyo Oparanya twende mbele. Hebu nione wala anasema tuungane twende mbele. That is the direction Kenya is going. Wale wa kufanya maneno maneno watazama. Huyu muungwana anaitwa Madividi Wycliffe Musalia Mudavadi, si wasalimieko. Madividi, sema jambo.
Kakamega hoye! Mirembe! Mbebaramu!